Stress, msongo wa mawazo ni nini? Nifanyeje? Ndio title. Chris Mauki, Mr. Daniel Marandu umeshirikiana naye
Yes.
kukiandika hiki kitabu.
Kuandika ya.
Karibu tena kwenye Power Breakfast, Chris Mauki.
Asante sana.
Mtu unajua sasa hivi mtaani tunalitumia tu ile neno. Mimi niache, sina stress. Usiniletee stress zako huko. Umeelewa? Kaa na stress zako. Neno stress, neno msongo wa mawazo ni nini hasa?
Bahati mbaya au nzuri, stress ndio neno pekee la Kiingereza ambalo Mtanzania yoyote au mtu yoyote asiyejua Kiingereza
Analitumia.
Mm.
analijua kwa Kiingereza hivyo hivyo. Hata bibi wa kijijini ukimzingua anakuambia toa stress zako hapa.
Mm. Ah, kabisa.
Yaani kwa Kiingereza hivyo hivyo. Ni kwa sababu ni maarufu kama I love you.
Yaani maarufu kama I love you. Mm.
Ni maarufu mno.
Mm.
Sasa msongo wa mawazo ni ile hali ya kusongwa kwa hisia, fikra, akili kunakotokana na mashinikizo ya maisha ya kawaida, kazi, elimu, uchumi, mahusiano.
Mm. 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 Mahusiano.
Sasa ndio yana pasenti kubwa kwenye muziki wote,
Mm. Haiwezekani.
Kwenye kuleta msongo wa mawazo.
nakwambia, kwenye msongo wa mawazo.
Mahusiano ya kimapenzi ama mahusiano kwa ujumla wake.
Mahusiano, intimacy, maneno mahusiano ya mapenzi yana sehemu kubwa sana.
Okay.
Mahusiano yana sehemu kubwa, lakini ya kimapenzi yana sehemu kubwa.
Mm.
Na sababu kubwa ni kwa sababu yana nafasi kubwa sana kwenye moyo wa mwanadamu. Unafahamu mahusiano yana nafasi kubwa sana kwenye moyo wa mwanadamu.
Mm.
Na moyo wa mwanadamu huwa una focus zaidi kwenye mambo mengi yanayohusu mapenzi.
Mm.
Na ndio maana mtu anaweza akawa amefanikiwa kikazi, ana kazi, mdada anaendesha, ana nyumba kajenga, lakini miaka anavyoenda anachelewa kupata mpenzi, anaweza anavopanic utafikiri hana chochote ulimwenguni.
Mm. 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 Yaani vingine vyote kama vile havipo.
Havipo.
Kumbe ameachieve kinoma noma.
Havipo. Unamkuta mkaka ana hela, amejenga, anaweza kuwa ana kamtoto kake somewhere, lakini somewhere akawa na mpenzi wake akamwacha.
Mm. Mm. Wezo. Hujui.
Unashangaa mkaka yule yule anasema anataka kufa, anataka kujua.
Eh. Mm.
Kwa hilo eneo linawapa watu msongo wa mawazo kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Sasa wote tuna uwezo, wote tuna mazingira ya kutupa msongo wa mawazo.
Na kuna msongo wa kwamba huna mpenzi na kuna msongo wa kwamba una mpenzi na changamoto za mpenzi uliye naye.
Na bahati mbaya kila mazingira yanaweza yakaleta msongo wa mawazo.
Oh yes.
Mwenye mtoto analalamika, mimi na stress ya watoto hawapati shule.
Mm. Mm.
Watoto wanasumbua sana tabia.
Mm.
Asiye na mtoto analalamika ana stress kwa sababu hana mtoto.
Kwa maana yake Chris, samahani.
Mm.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kila mtu inawezekana kawa na stress, lakini zinakawa zinatofautiana.
Mazingira ya kuwa na stress
Yeah.
Mm.
yapo. Tunachotofautiana ni kwenye namna ya kumanage, kumudu.
Kumane
Ila kusema kwamba huna kabisa ni ngumu
Mm.
haiwezekani.
sana. Kwa sababu aliyoko kwenye mapenzi analalamika wanaume wanachiti, wanaume.
Hilo
Asiye na mpenzi kabisa anatamani huyo kwako unayemlalamikia umpe wa bure. Amuendeleze hivyo hivyo alivyo.
Atapambana, atakuvumilia.
Atapambana naye hivyo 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 hivyo. Kwa kila mmoja, viongozi wanalalamika kuongoza watu ngumu sana.
Mm.
Wanaoongoza wanalalamika viongozi watu nyanyasa sana.
Eh.
Unaona?
Kazini huko makazi.
Wenye hela wanalalamika si yani hela bana unashindwa kufanya maamuzi. Unafahamu hela inapokuwa nyingi, ngumu sana na watu nikiweka wanatupiga.
Eh. Yaani kusimamia biashara, hela, stress. Mm.
Asiye na hela analalamika kweli. Aya, angalia wasio na hela wanalalamika, ukitaka umkeep mwanamke tafuta pesa.
Mm. Mm.
Wewe sikiliza mtaani, tafuta pesa.
Hilo neno.
Wenye pesa walalamika, yani unampa kila kitu, kila kitu.
Eh. Eh,
Na bado anasema huna muda na mimi.
anasema umemnunulia gari, alafu kuna jamaa mmoja tu alimnunulia mafuta ya lita 5
Huna muda.
Yule sasa ndio
katika nyakati ngumu ya breakdown hapo barabarani, eti akampenda.
Ndio hivyo.
Wezo.
Sasa unashindwa kuelewa. Huku kabla unasema bwana mpe hela, tafuta hela, tafuta hela.
Ndio.
Ukizipata ukawa naye anakwambia huna muda na mimi.
Mm. Mm.
Kwa mazingira yote yanaweza
Stress.
yana
yakaleta stress. Na hakuna mazingira unasema nitapumua.
Mm.
Kwa mfano mtu anasema nikipata mtoto nitamshukuru Mungu sana nitapumua.
Mm. Mm.
Unakuja kupata mtoto unaambia sasa kuna kipindi unabidi utafute shule.
Eh.
Akimaliza akienda boarding nitapumua. Akienda boarding unaambia boarding imeenda. Yani there was no
Unaanza kumwazia hata maisha yake huko boarding, unajua unaweza ukapata stress.
definitely. Nikipata mpenzi nitatulia. Unakuja kupata mpenzi unaona kumbe nimefungua chapter mpya hapa ya kwanza kulindana, kucheki simu yake, kufanya hivi.
Mm.
Na kuna watu ambao mpenzi asipopokea simu ni tatizo.
Mm.
Kwa kila sehemu kuna ungwe ya stress.
Stress.
Yaani kwa ufupi ni kwamba stress ni sehemu ya maisha.
Ni
Ni sehemu ya maisha.
Kwa lazima tujifunze kuishi nazo.
sehemu ya maisha yetu kuishi nayo na kuimanage.
Okay? Na kuimanage.
Kuimanage ni kuimudu. Ndio maana kitabu kinazungumza kuhusu kuimudu.
Mm. Okay.
Yaani kwamba pamoja na kwamba ipo kwenye maisha yangu, nafanyaje ili maisha yafanye nini?
Mm. Mm.
Yaende.
Yaende.
Sawa. Sawa.
Haya.
Haujui.
Kwa sababu hapa tuna dakika chache tuende kwenye nani, tuna kama dakika moja hivi tuende kwenye PB News.
Ah, ndio hiyo eh.
Tutaenda kwenye PB News. Lakini tumezungumzia stress, tumezungumzia inasababishwa na nini, kuna vitu positive, kuna vitu negative. Na stress zipo tu, lakini ni jinsi gani kumanage. Hii nikikuuliza swali la mtu una manage vipi? Yaani unazi kwa Kiswahili unasema nini ku manage?
Kuzimudu.
Unazimudu vipi?
Kuzimudu.
Yaani unazimudu vipi? Majibu yake ni marefu eh? Kwenye swala la unazimudu vipi?
Najua ni lazima atakuwa marefu.
Ya, lakini unaweza kusema kifupi kwamba vitu ni vingi vinavyokusaidia kumudu. Lakini baadhi ya hivyo ni namna gani unaipokea. Yaani unafahamu katika kila kitu kwenye maisha, tumezungumza kuhusu kulalamika, lakini katika kila kitu kwenye maisha hata kiwe kibaya vipi, ukikichunguza unaweza kukuta kina positive ndani yake, yani kina kitu chanya. Unaweza kushangaa mtoto akasema mtoto huyu naitwa shuleni, tabia mbaya, ananifanya hivi, ananiaibisha, lakini unaweza kusema pamoja na yote huyu dogo ana nidhamu. Sasa ni mara nyingi ni vizuri tujifunze kuangalia upande wa mazuri kuliko kuangalia yale yaani unaweza kusema kabisa mwanaume anachiti, anafanya hivi, analala nje, yani hamna kitu hata siku moja sijawahi kufurahi maisha ya huyu. Lakini ukiangalia vizuri hivi, kwa kweli watoto wangu hawajawahi kuacha kulipiwa ada. Yaani jamaa linalipa ada on time.
Okay.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba chagua katikati ya ile ile vurugu ile, tafuta kazuri kale ambako unaweza kukiona.
Kwa hiyo ukibase hapo
Yaani usiongee chuya tu. Usiongee chuya.
Okay.
Kumbuka kuna mchele pia.
mchele.
Okay.
Kuna mchele na uwezi kusema tumekula chuya na nyama. Unasema tumekula mchele. Kwa hiyo kuna mchele kule. Kwa hiyo tujifunze kuangalia mchele katikati ya nini? Ya chuya nyingi. Yaani ya Sasa wengi tunaangalia mchele, ndio maana tunakuwa tunalalamika.
Okay.
Watu wote wanaolalamika wanaangalia chuya zaidi kuliko kuangalia mchele. Naangalia wanawake wengi kwenye ndoa, atalalamika mwanaume wake, hivi huyu jamaa hana hata kitu kizuri hata kimoja. Lakini ukikaa siku moja anasema, lakini mume wangu mimi ananipaga surprise ya birthday, anakumbuka birthday yangu. Kwa nini usiangalie hicho sasa?
Kwa nini inakuwa ngumu sana? Tutakuja kujibiana hapo kwa sababu hii bado ni sehemu kubwa sana ambayo tutaiongea.
Yeah.